Uhali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Unajua maana ama faida ya kunyonywa matiti, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna wale ambao wako na kasumba eti kuwa kunyonywa matiti ni maybe, kuna wale wako na mila eti ni hatia, na kuna wale ambao huona sababu wananyonyesha hapo ndio mahali ya mwisho ya mtu wake kunyonya matiti. Lakini jambo ambalo silolijua, kuna faida kadhaa, lakini leo nitakupatia faida kama 4 za kunyonywa matiti. Ila kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mapenzi, kuchapana kuni, relationship, marriage, chochote, mambo yoyote yale ambayo yanahusiana na ndoa ama mapenzi, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndiposa nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Na unajua kulike, kushare na kucomment, it doesn't cost you anything, it's absolutely free. So fanya hila kama unahisi hii video inaweza saidia mtu mwingine ama itasaidia jirani yako, nitakusihi tafadhali uweze kushare. Yes, alafu na pia nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo like kama utahisi video iko poa, na ukiandika pale comment, nitageuza comment yako kukuwa content yangu, au sio? Yes, so haya ndio faida ya kunyonywa matiti, kwa vile kunakuwa na kasumba mingi, sio? Yeah, lakini kwa sababu kuna yale mambo ambayo sisi hujua. Hata najua wewe mtazamaji ushaisikia mahali, ama kama haujawahi sikia, basi bahati yako leo utaweza kusikia na utaweza kujua, utaweza kujifunza, na baada ya hapa nenda kafanye jambo, au sio? Jambo la kwanza ni inaongeza ukubwa, inaongeza ukubwa. Kuna wale ambao wako na tunyonyo ama tu vitu ama tudogo, wangetaka ziwe kubwa. Lakini inategemea pia na mtu mwenyewe, inategemea na binadamu, mwanamke mwenyewe. Kuna wale ambao hata unyonyee ufanye nini haziwezi kuwa hivyo, ndio vile ameumbwa. Na kuna wale ambao ukicheza nazo kidogo tu zishakuwa ni kana kwamba zimewekwa mbolea. Kuna wale ambao hufanya vitu artificial. So I'm not talking about the artificiality, I'm talking about the naturality. Okay? So number one, ukiwa una mazoea ama uko na ile kupatiwa ile raha ya kunyonywa matiti, jua kuwa kuna uwezekano kuwa inaweza ikaongeza ukubwa wake. Kwa mfano, kama mtoto ananyonya matiti, huongeza size sababu ya yale maziwa. Umeelewa? Inakuwa iko tu tamu, iko na raha yake. Alafu jambo la pili, she becomes more beautiful, which is absolutely true. Ukweli mtupu. Ukinyonya matiti ya mwanamke anakuwa mrembo, yani anakuwa urembo wake unazidi, unaelewa? Kwa sababu kuna zile hormones ambazo zinakuwa released wakati sasa unapiga mtu kuni ukinyonya, akimwaga ana release some Hormones pia huku unamnyonya, anatoa zile hormones, mwanzo inakuwa iko raha. Saa zile mwanamke anasikia ile utamu, saa zile anahisi raha imemzidi kila mahali. Kuna zile hormones ambazo ana produce, unaelewa? Kuna wakati mwanaume unaweza kuwa unasuck mwanamke mnyonyo, alafu unahisi ni kama kuna maziwa ambayo yanatoka. Hapana tema, hiyo ni faida kwako wewe mwanaume. Ni faida sana, mzuri, ni mzuri sana. Hata ikiwezekana ukuwa unanyonya hapo kila siku, maziwa ikitoka unapata, unakuwa na faida fulani, unaanza kama inafanya mtoto ana grow, sembuse wewe. Alafu jambo la tatu, she loses weight. Unaona wakati ana release hizo hormones, pia anapunguza uzito, anapunguza uzito. Yani ukitake time umnyonye mwanamke matiti like 6 minutes, 6 minutes, 6 minutes of sucking makes her lose weight. Absolutely. Ukichukua like 6 minutes when you uko unanyonya mtu dakika 6 tu anapunguza uzito. Nenda kajaribu hii, si jokes, ila ni kweli. Alafu pia kumnyonya matiti inapunguza uwezekano wa yeye kupata breast cancer. Hili ni jambo almost everyone knows, lakini kama haujajua basi lijue leo. Unampunguzia uwezo ama uwezekano wa yeye kupata breast cancer, au sio? Nenda kafanye utafiti, nenda kaulize mahali popote pale, haya mambo ambayo nimekuambia ama ambayo umeyasikia ni kweli na ni bahati. Unaweza pata mwingine atakudanganya ama atakupatia the opposite information, but this is a true information and I'm very sure of it. So nenda kafanye mambo ambayo yanastahili kufanywa. Wacha kujizuia, wacha kumnyima mtu raha. Wacha kulia tu mtu amefura, amenona, and yet you are doing nothing. This is one way of ya kuweza kumpatia uwezo wa kureduce uzito, kumweka urembo na kumpunguzia uwezo ya yeye kupata kansa, au sio? Situfanye hivi. Kama umehisi hii video iko informative, inaweza saidia mtu somewhere ambaye unatambua, my brother, my sister, share. See you in my next video.